News 24, Fizi News 24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24, Fizi News 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Na mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Fizi News 24, channel yako ambaye anakupatia matukio kila siku ambaye yanajiri hapa katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa katika eneo la mashariki mwa nchi hii. Gilbert Wasoki Lubemda ndio jina langu, nimekuja tena ili kuweza kupatia yale yaliyojiri katika maeneo haya ya mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mtazamaji na msikilizaji wa Fizi News 24, na kualika kuweza kusubscribe channel yetu, uweze kushare pamoja na kucomment matukio na kuweza kusambaza kwa wengine ili waweze kupokea yale ambayo tunaweza kuandalia kila uchao yaliyojiri huku kwetu mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia Fizi News 24. Kutakujuza kwamba uongozi wa jeshi la taifa wa regimenti ya 2202 Pabaraka imemnasa bandia mkubwa ambaye alikuwa anasumbua watu kwa kuwapiga na kuwaua kwa silaha yake. Hivyo ni baada ya kuua askari jeshi mmoja wa taifa siku chache zilizopita katika manispaa ya Kalunja. Kwenye udondozi zaidi wa habari hizi utaelewa vya kutosha. Vivyo hivyo tutasalia bado tu ndani ya jiji la Baraka ambako uongozi huo umeweza kupongeza vijana wa jiji la Baraka na wa tarafa mzima la Fizi ambao wameitika mwito wa Rais Felix Tshisekedi Antoine Tshilombo kwa kuingia jeshini kwa ajili ya kukomboa nchi chini ya uvamizi wa kundi la M23 wanaoungwa mkono na nchi ya Rwanda. Matukio yetu pia yataelekea huko katika sekta ya Lulenge Pakilemu ambako yapata sasa wiki moja unusu tangu mama moja aliyepelekwa porini bado kurejeshwa au mpaka sasa ajulikane alipo. Mashirika ya kiraia yaomba wakuu viongozi pamoja na vyombo vya usalama kushughulikia hali ya sasa ya maisha ya mama huyo, na kualika kuandamana nasi mwanzo hadi tamati ili uweze kuelewa vya kutosha katika uchambuzi wa habari hizi na video zetu kupitia channel yako ambayo ni Fizi News 24. Karibu.
Fizi News 24, Fizi News 24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24, Fizi News 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Na mtazamaji na msikilizaji wa Fizi News 24, kama nilivyokujuza mwanzoni mwa matukio yetu kwamba Kanali Gabriel Banza Mutaka ambaye ni kiongozi wa majeshi wa regiment 2202 Pabaraka amekamilisha mbele ya Fizi News 24 kwamba amemshika kijana mmoja husika na mauaji ya askari jeshi moja wa taifa FARDC siku zilizopita huko maeneo ya Kalunja. Huyu ameshikwa na silaha moja aina ya AK-47 ya askari jeshi huyo aliyeuawa na kuzikwa siku zilizopita. Kanali amesema kwamba kijana huyo pia anahusika na kutumbua risasi madereva wawili wa magari ya kusafirisha bidhaa ya chakula ya shirika la kuhudumia wakimbizi pote duniani PAM huko maeneo ya Kalunja iliyokuwa ikielekea huko Sebele. Kanali Gabriel Banza Mutaka amesema kijana huyo amekamatwa kwa ushirikiano wa raia wa maeneo ya huko Kalinga No mara tu alipotaka kuondoka na kufyatua risasi kwa wale ambao walitaka kuja kumkamata. Kanali amewataka uungwaji raia waweze kuunga jeshi la taifa mkono ili kuhakikisha kwamba usalama unarejea kuwa tulivu katika eneo hili, hasa wakati huu ambapo watu wanaelekea katika haraka haraka za sherehe za mwisho na mwanzo wa mwaka. Gabriel Banza Mutaka, kamanda wa askari jeshi wa taifa Pabaraka wa regiment 2002, alizungumza na Fizi News 24 na kuonesha picha halisi na namna gisi walivyoweza kumchukua na kumweka nguvuni kijana huyo.
Nashukuru mbele population yetu ya Baraka juu ya kucollaborer na jeshi, na ile kitu naisemaka kila mara kama population yetu ya Baraka ilishachoka na insécurité, na c'est une population qui collabore avec son armée. Siku ya nyuma tulipoteza jeshi kule Kalunja, Alipikiwa risasi na waza mlisikia ile habari. Na maenquête tunaanza fata, tunafuatilia. Juzi tunaenda découvrir mwenye alimpika ule jeshi, tukamkamata, tukashika na silaha ya jeshi. Silaha ya ule ule jeshi njo yenye ilianza anza opérer, na alikuwa na chargeur yote garni, tunakuta kuna kwa tu lisasi moya, na yo alikuwa mshambre tafuta uwa benye walienda mkamata.
Lakini habari zingine zinasema kutoka kufamia hapo kwamba ule c'est un juste motard mwenyewe alileta un passager, labda ndio mwenyewe anakuwa propriétaire wa hiyo arme.
Opération nyingi mwa hii mugini inafanyika na bamotard. Dernièrement mliona ku Maison Escale mwenye alileta wale watu walikuwa kupiga masasi kupora vitu walikuwa ni motard. Na humu muko natembea mamoto ya wajambazi iko na kuko mamoto iko chargé na opération. Juu ya nini ye motard mwenye alikuwa kuleta mutu na iko na silaha na lalia silaha chini? Et c'est un ancien mai mai alikimbia milimani kule, anakuwa kujiinstaller humu, bana créer bloc juu ya kuanza kupora mali, na ni wao walipiga bashoferi kule Matongo masasi ile siku ile masiku nyuma, na kungaliki silaha yenye iliua soda askari inapasha itafutiwe. Puisque kama tunapata hii ni silaha ya jeshi, mais sasa yenye ilimuua inapasha itafutiwe. Na ndio maana naita ku population zote tupigane, tujue hii ni masiku ya fête, tusiache juin juu hatujue jana ni askari alikufa, kesho hatujue nani mwenye atakufa, mwenye wanakania kuua. Tunapaswa tukue makini.
Hata hivyo, Kanali Gabriel Banza Mutaka amesema kuna silaha nyingi ambazo zinazagaa kwenye eneo la jiji la Baraka na Poti tarafani Fizi. Kwa mantiki hiyo, amewataka raia kuweza kutaja kila askari jeshi ambaye anapatikana katika eneo lake na asiyejiripoti. Kwa muda huo ni wakati ambapo harakati za kuorozesha askari jeshi wa vitengo vingine vya kijeshi toka maeneo mbalimbali kuja kujiorozesha na kukamilisha kwamba silaha zao zimebaki kwenye uongozi wa jeshi na si kutamba katika eneo za wakaaji, huku zikitajwa kwamba ni hizo huenda zinaleta ghasia. Kamanda wa vikosi vya kijeshi katika regimenti 2202 pa Baraka, Kanali Gabriel Banza Mutaka amezungumza tena na Fizi News 24.
Tunaita wanajeshi wote wenye wanakutaniwa hapa, haiko tu wanajeshi wa regiment yenye kuwa Baraka 2202, hapana. Juu Baraka tangia zamani inaishi maunités nyingi ilishapita hapa, na tukitaja moja moja iko mingi. Kuko maunités yenye kuwa Bibokoboko ilikuwa hapa, tuko na maunités yenye kuwa Bijombo na wengine beko Uvira waishapita na majamaa yao iko hapa, na tuna na maunités zingine iko yulu ya milima Minembwe, Lulimba, wapi, na kuna jeshi inakuja hapa pour des raisons ya santé, masoin. Kuna wengine wana na vibali yenye bana baautoriser kwa kuangalia jamaa, ila tunakuya kuconstater jeshi anakuya anaishi hajitambulishe kwenye iko na ikaa na anaishi katikati ya watu ya population. Kwa kusema tupate maîtrise mzuri, tujue ni jeshi ngapi, ni askari ngapi yenye inajiretrouver Baraka, na ndio maana nililancer ile appel, kila jeshi soda askari kwenye iko akwe wa unité gani, akwe wa unité gani, anapashwa apite ku état-major ajitambulishe na aoneshe kibali na ajijulishe eko hapa motif gani, juu tutaweza maîtriser situation yote ya gestion ya ba askari mwai mugini ya Baraka.
Mtazamaji, nimekujuza pia kwenye matukio yetu kwamba uongozi wa jeshi huu katika jiji la Baraka umeweza kupongeza hatua iliyofikiwa na vijana wa eneo hili ambao wengi wao wamejiorozesha ili kuitika mwito wa Rais Felix Tshisekedi Antoine Tshilombo kwa kuingia ndani ya jeshi ili kupambana dhidi ya uvamizi ambao unaelekea eneo la huko Kivu Kaskazini unaotendwa na kundi la magaidi wa M23 wenye kuungwa mkono na nchi jirani ya Rwanda. Kanali huyo amesema tayari kuna vijana zaidi ya 20 ambao wameweza kujiorozesha. Harakati zinaendelea ili kuweza kuwapeleka huko Bukavu kwenye Kansayo wapokelewe na kitengo cha tatu cha uongozi wa kijeshi au 3e Region Militaire kwa ajili ya kupelekwa kwenye eneo la Kitona kwa ajili ya mafunzo ya kijeshi.
na baadaye waje kutumikia nchi chini ya bendera ya taifa. Kanali amesema pia kupongeza msaada mdogo uliotolewa na meya jiji la Baraka kwa ajili ya kusapoti vijana hao ambao hivi karibuni watapelekwa kwenye eneo za mafunzo. Vivyo hivyo, kanali amewataka vijana wengine kuweza kujitokeza kwa kuingia jeshini ili wawe wakombozi wao wa kesho. Kanali wa regiment 2202 pa Baraka Banza Mukata Gabriel amezungumza nasi.
Na njoo naita vijana wetu kwa kuja wengi kuingia jeshini, juu tulishapata vijana wengi wameshakuja wengi, inaanza na mbili, tulishapita kabla même plus ya 20 ya 20 tuko yulu wa vijana wanakuja, na kwa muda kidogo tulienda lia juu ya chakula, wa autorité walisaidia chakula kidogo juu ya wale wa recrues wakule. Tulienda kwa maire de la ville akatusaidia, akasaidia na chakula juu ya vijana wa kule en attendant processus yabo ya evacuation. Na wengine wenye kubakia tunawaomba wakuje wengi wengi wengi, njo wakati hii, njo muda hii tunawaita wafuate wengine, tuone gisi ya kuwasafirisha na tuone gisi nao kesho watakuwa remplaçant wetu.
Tumalizie matukio yetu haya na uko katika sekta ya Lulenge pa Kilembwe ambako yapata sasa wiki moja unusu tangu wapelekwe porini na bila kuonekana mama moja mkaaji wa eneo hilo. Ndivyo vimearifu vyanzo vyetu vya habari kupitia shirika jipya la raia NDC Chumvi ya Kongo maeneo ya hapo Kilembwe. Akizungumza na Fizi News 24, kiongozi wa shirika jipya la raia NDC Chumvi ya Kongo Bwana Abedi Sumbia Abdu amesema jambo la kusikitisha ikiwa wanawake wanaotafuta maisha kwa ajili ya familia zao kwa kutumia kazi za mashamba watakuwa wanapelekwa porini na watu ambao hawajulikani na kusalia huko kwa muda unaozidi wiki mbili. Abedi Sumbia Abdu amemtaka mkuu kiongozi wa sekta Lulenge Bwana Semele Mlumba Sami, wakuu viongozi wa idara husika na ulinzi pamoja na mambo ya usalama wa raia katika eneo hilo kufuatilia kwa karibu swala hilo ili mama huyo aliyeacha jamaa kubwa aweze kurejesha nyumbani kwake na kuweza kuendelea na maisha yake ya kawaida. Mama huyo alipelekwa katika mazingira tete ambayo mpaka sasa ni vigumu kuweza kueleza, lakini kwa urefu zaidi Fizi News 24 imeungana na mkuu kiongozi wa shirika jipya la raia NDC Chumvi ya Kongo huko Kilembwe Bwana Abedi Sumbe Abdu ambaye ametosha picha halisi.
Kuna dada mmoja Maindombe anaitwa Zamda alipotea pata siku 4-5, alikuwa anaelekea Kulwama kutafuta samaki. Ilifika sasa juzi kutafutwa aonekani, watu walishaenda kule Lwama kumtafuta aonekani, na kunako aonekani. Na yapata juma tatu hivi mama yake naye alipotea mazingira hayo hayo, alikuwa anaenda shambani naye akapotea, hata sasa maiti hakuonekana. Hali hiyo watu wangali nafuatilia fuatilia kabisa, inaonekana kama ni mazingira ya kichawi, kama wako na uwawa hapo sasa picha epreve yoyote kabisa. Na huyo dada ambaye alipotea hapa juzi alikuwa na mtoto mdogo mikononi, wote wawili hawakuonekana. Mama yake apotee hivi inakuwa juma tatu. Kuuliza wajirani wa kule kuabuyu wote hawakumuona. Ile makambi zote watu walishatembea kule kumuulizia, lakini hapatikani kabisa. Wanatoka mpaka Seremese, ni eneo ya Wabuyu, kutafuta kule kule hajaonekana, hata huku kwao Maindombe hajaonekana. Hiyo inaonyesha sao vile anapotea, kwa sababu mama yake naye alipotea hiyo hiyo mazingira na kauawa, hata maiti haikuonekana.
Na mtazamaji, ni hayo tuliyoweza kukuletea kama matukio yaliyojiri huku maeneo ya mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia TV yako online Fizi News 24, ambayo tulikujuza kwamba uongozi wa jeshi la taifa FARDC Pabaraka kupitia kanali wake Banza Mutaka Gabriel wameweza kuweka nguvuni kijana mmoja husika na mauaji ya jeshi moja wa taifa FARDC siku zilizopita Maeneo ya hapo Kalunja akiwa na silaha ya askari jeshi wa taifa huyo aliyeweza kufariki, huku uongozi ukisema kuendelea na uchunguzi ili silaha iliyotenda kifo cha kijana huyo jeshi wa taifa iweze pia kuonekana. Vivyo hivyo tulikujuza kwamba harakati za kuorozesha vijana ili kujiunga na jeshi la taifa FARDC zinaendelea vema ndani ya jiji la Baraka na Potika tarafa la Fizi. Ndivyo amehakikisha huyu kiongozi wa jeshi la taifa ambaye ametaja kwamba tayari vijana zaidi ya 20 wamejiunga na jeshi la taifa, wanasubiria kupelekelewa huko katika eneo la Kansa hiyo pa Bukavu na baadaye kupelekwa Pakitona kwa mafunzo ili waje kurejea kutendea kazi nchi ya DRC kwa kugomboa wale ambao sasa wanaendelea kuwa na umri wenye kurepa. Vivyo hivyo mama aliyeweza kupelekwa porini huko Kilembo yapata wiki moja unusu sasa bado hajaonekana, na hapo mashirika ya kiraia yameomba vyombo vya usalama kuweza kuvalia njuga swala hilo kwa kuweza kurejesha mama huyo wa familia ambaye mpaka sasa anaendelea kutafutwa. Nashukuru nyote ambao mliweza kufuatilia matukio yetu haya na mnaendelea kuyafuata kila kuchao, na wajulisha kwamba Fizi News 24 inakuwa chini ya uongozi wake Lubunga Abakwa Lavoie Ditombwe, kwa niaba pia ya uratibu wake Baume Sadi Francois na ufundi mitambo wake Bato Ela Mkasa Placide, na kwa jina langu mimi binafsi ambaye nakuletea matokeo ya leo Wasoki Lubenda Gilbert, tunakualika uweze kusubscribe channel yetu, uweze kushare, kucomment pamoja na kuwataka watu wengine waweze kufuatilia kwa karibu yale yanayojiri huku eneo la mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia Fizi yako Fizi News 24 iliyo TV yako online. Asante na kwaheri.
Fizi News 24. Fizi News 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24. Fizi News 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.